Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nukta mtatu mkutano kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Paula tunafahamu alikuwa na duka lake. Tunafahamu kabisa Paula alikuwa na shop moja kubwa, alikuwa amefungua mpaka akafungua na page ya Instagram ya duka lile na mambo yalikuwa ni mazuri kwelikweli, lakini watu wakaja kusema kwamba yule mtoto bana, sababu zilizopelekea by the way ile duka lilifungwa. Hatujui kama lilifungwa au aliamua kuhamisha mzigo akarudisha nyumbani na baadaye aanze tena, ajipange. Unajua sometimes unaweza kuwa biashara haiendi alafu unalipia frame, mwisho wa siku unakuwa unakula hasara tu, hakuna chochote ambacho unakipata. Kwa hiyo Paula yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na duka lake kubwa pale, alisema kwamba lina thamani si chini ya milioni 500. Lakini sasa lile duka lilifungwa, watu wakadai kwamba kauli zile ambazo walikuwa wanazitoa kwa wateja zilikuwa sio nzuri, kwa sababu mtu anakuja anaulizia, akienda pale dukani, unajua sio kila mteja ananunua. Kuna wengine anakuja anaanza kushikashika nguo zako, anaangalia, wanazunguka, baadaye mwisho siku wanaondoka. Sasa hicho kitendo cha Paula, mteja anakuja dukani hanunui nguo, anashika, anazunguka, afu mwisho wa siku hanunui, hicho kitu kilimkela sana, akawa anatukana wateja, wanakuja kumchafulia nguo zake, mara vitu kama vile. Mwisho wa siku wateja akawa wamejikataa. Sasa Paula bana, sasa hivi unaambiwa ameamua kuhamishia duka lake online. Manake ni wale watu ambao wanapost Instagram, tunauza nguo, tunauza viatu hivyo, alafu mwisho wa siku mteja akihitaji, nataka rangi hii, nataka namba ngapi, nataka hivi na hivi, basi yeye anampelekea kwamba uko unapatikana wapi, anampelekea. By the way, ni biashara ambazo ziko vizuri sana. Watu online wenyewe wanazipitisha kwamba ukiuza vitu online basi wateja wapo wengi sana. Kwa naye Paula ameona isiwe case, badala ya kukaa na duka ambapo na uhakika wa kuuza inakuwa ni changamoto, afu mwisho wa siku nahitaji nilipie frame, inakuwa sio shikaji. Imebidi naye pia aweze kurudi online, na hapa ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram namba za simu, lakini pia na bidhaa ambazo anaziuza. Ameposti viatu alafu akaweka namba yake za simu kwamba ukihitaji hicho kiatu basi unanicheki mimi takupatia. Maana kile duka la milioni 500 limeshaisha na limerudi online. Na tunafahamu biashara za online jamani, mtaji wake sio mkubwa sana kivile. Tofauti na mtu ambaye akafungua duka analipia frame, analipia nini, kila kitu mpaka na walinzi. Manake wewe unapoamua kuanza kuuza online ni kama vile bado unajitafuta uweze kuwa bora zaidi. Sasa kaposti na akaja huyu hapa kusema kwamba siku hizi Paula anauzia zake online, ukipiga simu mzigo unaletwa mpaka ulipo. Wasema kwa hiyo duka la milioni 500 limehamia nyumbani. Sasa hivi unafanya mchezo na biashara. Unafanya mchezo na biashara. Kama kichwa chako kibovu bora ukae darasani tu. Biashara haitaki mbambamba. Ulifikiri labda biashara ni vyepesi. Wasema kwa hiyo baada ya Vanny Boy kumzagamua muuzaji wake akasusa na kuamua kufunga duka lenyewe kabisa, kwa sababu Rayvanny katembea na mfanyakazi wake wa dukani. Wasema alivyo anatamaa atauza hicho kiatu 200,000 wakati Kariakoo ni 35,000. Biashara za online ni nzuri sana na inalipa mno. Wasema kwamba aombe msaada tu kama Faisali watamsaidia, maana ameshaishiwa mbinu kabisa, sasa hivi inaonekana hana chochote. Kwa maana ya kwamba ameshindwa kulipia kodi ya frame, ndio maana amehamishia online. Wasema ndio kashindwa kulipa kodi ama bosi aliacha akachukua duka lake. Wasema huyo anatangaza namba zake kwa masponsor na hakuna cha muuzaji hapo. Wasema tena anauza Harris, anauza hams za fake. Wasema kumbe hata ya siku ile alikuwa anafanya delivery. Wasema da, ila mwanangu Paula anapambana kwelikweli, lakini ndio hivyo, watu bado wanamuona kama vile hamnazo. Lakini mwenzako kanunua Vanguard huko, anakuambia thamani ya milioni 45 kwa pesa yake mwenyewe, lakini licha watu kumkataa kwamba hiyo pesa hukununua wewe, hiyo gari hukununua wewe, hiyo pesa hauna. Wasema kwamba caption imekaa kinafiki sana, eti anauzia zake online. Wasema wewe tunajua hiyo, wacha hiyo. Mtaji wa milioni 50 wakasema milioni 500. Wanapenda drama kweli kweli hawa wasanii wetu.
Acha uongo, kama ni yeye analeta, ngoja nijaribu kupiga simu. Msimkatishe tamaa mtoto wa watu. Jitu limechakaa na hajawahi kuuza hata ubuyu, alafu nakuja kumwongelea Paula. Unasema hakuna dhambi hapo na bado kabisa. Kwamba flame mchezo Harmonize alivumilia mengi. Haya MARIOO, pum. Ni zamu yako sana wewe kumgharamikia huyu mtoto. Kwa sababu wanaume wenzako walimfungulia mpaka na maduka. Sasa wewe sijui unamfanyia nini huyu binti, na wewe inabidi ujionyeshe umwamba. Unasema duka la milioni 500 limeishia kwenye simu siku hizi. Kwisha habari yake, kwisha habari kabisa. Umaarufu tofautisheni. Sio yeye jamani, wameedit. Huyu sio Paula. Paula alikuwa anamiliki mtaji wa kutosha. Waso kama du mheshimiwa, nadhani hali yake sasa hivi imekuwa ngumu sana. Ndio maana ameamua kurudi online. Matapeli ni wengi mjini hapa, nunua uone kitakachokupata. Mwambie niletee hapa Ubungo, nitampa pesa. Basi kama tunasubiri hilo duka kubwa atakalofungua muda si mrefu. Basi kwamba ukiona mtu ana flame mjini miaka 10, mheshimu sana, tena sema shikamoo mkubwa, manake kodi sio rahisi na unaweza kukuta anaishia kulipa kodi tu, biashara yenyewe ni ngumu na hakuna chochote anachokiuza. Sasa duka la milioni 500 jamani limeishia kwenye simu siku hizi jamani. Huyu mtoto alitufanya sisi ni matahila, akatuaminisha duka lake ni la pesa mingi. Sasa leo hii limekuwa la online. Kwa kwamba fear is not real, it's a product of your sort, okay. Sasa kwamba mbona kama vile huyu binti analazimisha mambo yaanze kwenda sawa kwa sasa hivi, wakati tayari mambo yameshamgomea. Ana hali mbaya sana huyu sasa hivi, yani ana hali ambayo sio nzuri kabisa. Inaonekana kabisa hamna cha pesa wala nini. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa ajili kabisa wewe unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tukia makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo nakumeja kisha kabisa wewe kutani on notification kile kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa hizi ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo jam akibless. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza taarifa zote ambazo ile tunapita nazo. See you once you see me kwa info na updates za kutosha. Ciao.